Wenzetu ambao tunawakumbuka na kuombea, tulikuwa nao katika ulimwengu huu na sasa hawapo. Kwa sababu gani? Kwa kuwa hawakujileta duniani wenyewe, hali kadhalika hata kutoka kwao hawaondoka mapenzi yao, bali wanaondoka kwa mapenzi ya Kristo aliyewaita. Tumsifu Yesu Kristo. Hali kadhalika na sisi ambao tuko leo, si kwamba Kristo atatuchukua, si kwa mapenzi yetu sisi, bali kwa mapenzi yake yeye ambaye alituchagua na kutuweka duniani. Hali kadhalika atatuondoa kila mmoja kwa wakati wake, kila mmoja kwa wakati wake. Kwa hiyo hatukumchagua, bali Kristo ametuchagua. Na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ile ya 7:27 nasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, akamweka duniani ili amiliki na kutawala na ayafanye yale ambayo ni mapenzi na makusudi ya Mungu. Tumeweka duniani kwa makusudi. Amen.
Ijapokuwa hayuko Tanzania shughuli zake, lakini kila linalotokea Mese atatia mguu. Kwa ni tabia au desturi ambayo ni ya kipekee, kwa sababu hata tulioko humu jirani pia mara nyingine hatuonani au hatutembeleani au hatugusani kwa haraka kama ilivyo kwake. Na hii mitandao imetusaidia sana. Mungu aendelee kukubariki. Nikupe mstari sasa kwako mwenyewe. Na usema kwa jumla ili anayependa atausoma. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 aya ya 8. Kwa hiyo upendo huo ambao mwenzetu ameuonyesha kwetu akatukusanya makundi mbalimbali. Si kitu cha kawaida kukuta misa ya shukrani, misa ya wafu kama hivi inakusanya watu wakajaa kanisa kama hivi. Ijapokuwa kuna ibada hiyo ya familia hiyo ya kina Mese na familia nyingine ambayo imekuja kwa ajili ya msiba wa mama alizikwa jana, lakini hata ingekuwa misa za watu wanne au familia nne tusingefika hivi.